Wamechukua kwa jinsi ambavyo unajua sio Tanzania kuna vitu bwana sisi say, yani iwe isiwe hauwezi ukatufanya sisi tuwe serious. Yani kwa namna tu ambavyo inatokea pale ambapo Mheshimiwa Mwigulu alitaka kujaribu kuelezea vitu ambavyo ni vya kiuchumi zaidi, eh? Na Mheshimiwa Spika akamuuliza unamaanisha nini? Mbona kama vile mimi sijakuelewa? Kwa sababu hiyo habari pia jana wakati tunakaribia kumaliza kipindi nilikwambia kwamba ameambiwa akasome tena alafu aje na majibu ambayo kila mtu ataweza kuyaelewa. Na kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa ni Trab na Trat. Hadi watu wakabidi waingie, kwani hiyo Trab na Trat ni nini? Sasa nimepita pita huko kwa wajuzi wa mambo mitandaoni huko wakisema kwamba bodi za rufaa za mapato ya ushuru TRAB na mahakama ya rufaa ya mapato ya kodi TRAT ni taasisi za kimahakama zilizoainishwa chini ya kifungu cha 4 na 8 cha sheria ya rufaa ya mapato ya kodi sura ya 408 RI 2009 mtawalia.
Ala.
Kwa maana hiyo TRAT and TRAB.
Da.
Nataka TRAT yangu ya moto na TRAB ya baridi.
Sema kina Bobby ndio wamefanya nini?
Wakina Bobi alafu kilikuwepo hapo nafikiri bwana.
Kigoma fulani hivi.
Terata, ngoja nikitafute, ngoja nikitafute. Naomba nikitafute ndugu yangu kama hujakisikia, nikupe hii hit song kutokea kwa Supa Breakfast kwa sababu hawa jamaa nimekipata.
Bongo Sihami hiyo inaitwa hiyo, noma sana.
Trab na Trat ni kitu tofauti.
Hazipo kwenye nini? Maana yake nini?
Trilioni 360 hazipo kwenye mashauri haya ya kikodi ya TRAB na TRAT.
Noma sana. Bongo Sihami. Yes.